Naibu wa rais aliyekuwa akizungumza katika kanisa la Jesus Winner Ministry huko Roysambu alikohudhuria ibada ya Jumapili, alikariri kuwa serikali haina nia yoyote ya kukandamiza haki za wanahabari, kwani ni jukumu la serikali kulinda uhuru wa wanahabari kwa mujibu wa sheria.
It is our responsibility to protect the Constitution in which the rights of freedom of expression and freedom of media is guaranteed.
Huku akiwiana na ahadi ya rais hapo jana, naibu huyo wa rais alisema serikali itashauriana na wadau wote katika sekta ya mawasiliano ili kutathmini jinsi ya kufanyia mswada huo marekebisho kabla ya kutiwa saini.
The media should not be intimidated by anybody. And we want to tell the media they have the freedom as guaranteed in the Constitution.
Aidha, Ruto aliwataka wanahabari kuwajibika vilivyo katika utendakazi wao. Lakini wabunge wanaonekana kutofautiana kimawazo kuhusu swala hili, huku wakichukua misimamo tofauti iwapo inafaa kufanywa kuwa sheria au la.
Kama kuna makosa ambayo inaweza kuwa imefanyika na imepitishwa katika mswada ule wa media bill, sisi kama bunge tutashauriana na rais, na rais wetu ni mzuri, anatupatia mawaidha na pia yeye husikiza.
Katika ile bill kama kuna makosa kidogo imefanyika pale, kwa sababu tuwezi sema ile media bill yote ni mbaya, ati yote ni mbaya tutaweka kando. Iko na maneno kidogo ile ambaye ingependa marekebisho, ile mingi ni nzuri kabisa. Kama kuna maneno yanataka marekebisho kwa ile bill, hawezi tupilia yote mbali.
Mbunge wa Kisumu Mashariki Olago Oluoch anatofautiana vikali na wazo la kufanyia marekebisho mswada huo, huku akisema mswada huo jinsi ilivyo sasa inafaa kwa kulinda haki za watu dhidi ya hujuma za wanahabari.
If you use that independence, if you use that freedom irresponsibly to destroy somebody or something, then you must be ready to face the consequences. And that is why in that bill, it says that a journalist who misuses his power as a journalist and is found by the tribunal to have misused that power must be ready to pay a fine not exceeding 1 million shillings.
Rais Kenyatta aliahidi hapo jana kuwa atashauriana na wadau wote kabla ya kutia saini mswada huo au kurejesha tena bungeni ujadiliwe. Kendagor Obadia, Citizen Nipashe, Nairobi.